Presence of God.
Mhubiri wa kwanza anasema
The first preacher said,
tumainia Mungu, hapana mwakili yako.
depend on God, not your mind.
Parce akili yako iko na limit.
Your mind has a limit to it.
Nitapenda tusome
I want us to read
mkitabu cha Exodus.
in the book of Exodus.
Exode chapitre 12,
Exodus chapter 12.
tutaanzia pa verset 21,
We're going to start at 21
tunafika pa 23, tunatambuka tunaenda pa 27,
to 23. We're going to skip and go to 27.
tunatambuka tunaenda pa 29, tunamaliza pa 33.
We're going to skip and go to 29. And we're going to stop at 32.
Tapenda basome Mswahili.
We're going to read in Swahili if anyone has open.
Exode
The book of Exodus chapter 12,
chapter 12,
12.
21 mpaka 23.
21 to 23.
Some katika jina la Yesu.
Amen.
21 mpaka 23 inasema, hapo ndipo Musa akawaita wazee wa Israeli na kuwaambia, nendeni mkajitwalie mwana kondoo kama jamaa zenu zilivyo, mkamchinje Pasaka. Nanyi twaeni tawi la hisopu mkalichovye katika ile damu iliyo bakulini na kupiga kizingiti cha juu na miimo miwili ya milango kwa hiyo damu iliyo katika bakuli. Tena mtu yeyote miongoni mwenu asitoke mlangoni mwa nyumba yake hata asubuhi.
Twende pa 25,
Let's go to 25.
25 inasema, itakuwa hapo mtakapoifikilia hiyo nchi Bwana atakayowapa kama alivyoahidi, ndipo mtakapoushika utumishi huu.
pa 27,
27 inasema, ndipo mtawaambia, ni dhabihu ya Pasaka ya Bwana, kwa kuwa alipita juu ya nyumba za wana wa Israeli huko Misri, hapo alipowapiga wa Misri akaziokoa nyumba zenu. Hapo watu wakainama vichwa na kusujudia.
29,
Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya mfungwa, na mzaliwa wa kwanza wote wa wanyama.
pa 31, 31.
Akawaita Musa na Haruni usiku, akasema, ondokeni, tokeni katika watu wangu, nyinyi na wana wa Israeli, enendeni mkamtumikieni Bwana kama nilivyosema.
Amen.
Amen.
Mungu abariki sauti yake.
May God bless his word.
Tunasema mkutambuka tambuka
We're reading while jumping around
njoo kumpatia furaha ya kwenda kuisoma tena.
so that it can give you happiness to read it again.
Paske ni mkusoma sauti ya Mungu ndio utasikia mawazo ya Mungu.
It's by reading the word of God that you're able to see the thinking of God.
Amen.
Amen.
Kuko fashi moya mu Israel
There's one place in Israel,
mumukini ile beko naita se Jaffa.
in that city that's called Jaffa.
Mule mumukini ya Jaffa mule mulikuwa mchungaji moya wa wanyama.
In that city of Jaffa, there was someone that was taking care of animals.
Alichunga wanyama mingi sana.
He was taking care of a lot of animals.
Sasa siku moja asha kulala munyumba mwake,
One day while he was asleep in his house, him and his family, when it got very late at night, he had a lot of noise outside.
yeye na familia yake. Kufika mshiku sana, anasikia makelele nje. Bo anashika analamuka, anafungula mlango, anaona nyama moya.
He woke up. He opened the door. He saw one of the animals.
Ule nyama shukwe nyama wake.
That was not one of his animals.
Nyama anatoka mpori, anaingia mubanyama bake.
He came from the forest and he came into his animals.
Na ule nyama banaanza kumuita sema wolf,
And that animal, it was a
bear.
Moya
It was an animal.
eko na mankucha mirefu sana, kama nakubamba atakupasula.
It has very long nails. If it catch you, it will rip you apart.
Ule nyama anaanza kala ni mpori
That animal was living in the forest.
pale, anasikia njala, anatoka mpori, anafuata banyama bankondo bale walikuwa banabachunga pale.
When they got hungry, they get from the forest and they followed the other animals. The sheep that was being protected.
Mwenye nabo anashikia bushiku, anasema mimi sitalala juu ya banyama bangu, mie ilifo niende nikawaprotéger.
When one of them heard it at night, he said, no, I'm not going to sleep because of my animals. I am going to go protect them.
Anatoka nje, anafika naona ule ours.
And he went outside and he saw that bear.
Ours akalaki na marafiki.
That bear does not have friends.
Kama usha kumwona ours anaonekana kiwelewele, me kama na kubamba hakuna mtu atakona tena.
If you have seen a bear, he just looks like he doesn't think very well. But if he holds you, there's nobody that will see you again.
Anafuata kondoo, mwenye na makondoo anaangalia, anachukua chuma pale, anafika anaanza kubloquer juu ya ule nyama ule ashikule kondoo.
He follows the sheep. The one that owns the sheep looks at him, and he takes a stick. When he gets there, he starts blocking it because of that animal, so that he will not eat his sheep.
Me ule nyama iko na njaa, anajua sema kama misikule nitakufa, ni mzuri baniuwe ile semi unatafuta chakula kenikale nikufe na njaa.
But that man is hungry. He knows that if I do not eat, I'm going to die. It's important if they eat me while I'm trying to get food. Instead of sitting and dying with hunger, the one that owns the sheep, he said, I have suffered for this sheep.
Mwenye na makondoo anasema mimi niteswa njoo makondoo, hawezi kutoka mpori ukuwe uchukue kondoo ile yako.
You are not going to come from the forest and come and get my sheep that's not yours.
Anapata kondoo, mwenye na kondoo sikwache.
He follows the sheep. The sheep person did not leave him.
Sasa ule nyama anashirika, asema njia mie kula huyu kondoo, acha mbele jiwe
That bear was mad. He said, why I'm eating the sheep? And I'm going to kill this person.
huyu mwenyewe unaprotéger kondoo.
The one that's protecting the sheep.
Anafuata mwenye na kondoo, mwenye na kondoo naye alikuwa na chuma.
He follows the one that owns the sheep. The one that owns the sheep also has a metal rod.
Ule nyama analukia mwenye na kondoo, anamkata mwenye na kondoo, damu inaanza kumwangika.
The bear jumps on him. He scratches him on the chest. Blood started coming out.
Mwenye na kondoo anapika chuma kukichwa,
The one that owns the sheep hit him with the head.
ule bea anakufa.
That bear died.
Kisha anaenda kule kwa kondoo moya ule, anambeba ule kondoo.
And he went to where the sheep was. And he carried that sheep.
Kondoo alikuwa na boga, anekala naye busingizi kuna wawamba wote wawili, banalala mule mwenye banyama.
That sheep was scared. And he sat with it. And they both went to sleep. They slept that same place.
Kesho yake busubuhi, bibi ya ule mwenye na kondoo anatoka nje, anaenda kuangalia bwana yake, anamkuta bwana yake, bwana yake ashakulala, analala anafinika kondoo, anamchunga kondoo, na pale anamwita bwana, bwana alikuwa ashakufa.
The next day in the morning, the wife of the one that owns the sheep, she came outside. She went to look for her husband. She found her husband sleeping, holding the sheep, and was protecting the sheep. But when he called the husband, the husband was dead.
Na pale alikufa, damu yake yote inamwangikia kwa kondoo.
And when he died, all his blood, it poured on the sheep.
Mu ile vile ile banandika mu newspaper, asema tunapata kondoo mwenye kufuchika mudamu ye mwenye nayo, na mwenye nayo anakufa.
In that city, they wrote on the newspaper that we found a sheep that was covered in blood of the master. But the master was dead.
Banamfunika mudamu na mwenye na damu anakufa.
He was covered in blood. But the one with the blood died.
Donc wewe na mie tuko hapa tuko naishi ni njuu ya damu.
You and I, we're here living. It's because of blood.
Kama asikukufa mimi na watu fye kuya hapa, ni njuu alikufa, wewe na mimi tunapatana hapa.
If he did not die, you and I would not be here. It's because he died. That's why you and I are here.
Njoo mambo ilipatikana humu.
That's what happened in here.
Maisha yako na yangu haikuanze na shie, ilianza na watate.
Your life and I, it did not start with us. It started with our grandfathers, and we're here now.
Shi tunakuwa kupatikana mo. Aba ni watoto wa Israeli.
These are the children of Israel.
Aba watoto wa Israeli bote banazalikiwa mu Egypt.
These children of Israel, all of them, they were born in Egypt.
Bale balingia mu Egypt balikuwa bashakufa bote, na banacha watoto yabo mule mu Israeli.
The ones that came to Egypt, they were all dead. But they left their children in Israel.
Pake tunatoka kwa nchi yetu, tunakuya tunazala watoto meshe bote tunakufa, tunacha watoto yetu umu mu Amerika.
And now that we left our country and we came over here and we had children, and all of us, we're all dead. We leave our children here in America.
Bataanza kuwaza sawa ba American, bataanza kusema sawa ba American, bataanza kuvala sawa ba American.
They're going to start thinking like the Americans. They're going to talk like the Americans. They're going to dress like the Americans.
Na Biblia kunasema
And the Bible says,
Mungu anaenda kona Moizi,
when God went to see Moses, he said, Moses, I am looking.
anamwambia Moizi, mie mimi natafuta sasa nimitoshe umu, munekala mu miaka mingi sana.
I want you to take you guys. You've been here for too long.
Amen.
Amen.
Moizi anaita bote, anasema Mungu anasema hivi, tuchukue nyama Kila famille abaseme wendo kama ndani nyama wako.
Moses brought all of them and said, God says this, take an An animal. Each family. They did not say go take a bird. An animal, yours.
Amen.
Amen.
Chukua nyama.
Take an animal.
Ule nyama kama unamchukua, mumuua ule nyama, mubebe nsani
That animal, when you take them, you're going to kill them. And you're going to take a plate, a bowl, a basin.
basi, mkimchukua ile, muua ule nyama, mubebe damu ya ule nyama yote muiweke mule mbasani.
Take a basin, kill that animal, and take the blood from the animal. All that blood, put it in the basin.
Kisha mkiweke mule, mubebe mayani, mwanze kutipu,
And when you put it in there, you're going to take a leaf. You're going to dip into that blood.
munaenda munapakala kumulango, munaanzia umu pembeni, munafanya yulu, munafanya chini.
And you go and you put it on the doorstep. And you start on the side. You do the top. You do the other side.
Kisha mie Mungu pale mimi tapita, batu beko nasema ni malaika.
And I, God, when I pass, people are saying that it's an angel.
Mais mu verset 23 Mungu asema mimi tapita, na nikipite nitaua.
But at verse 23, God says, I myself, I will pass. And when I pass, I'm going to kill.
Kuwa kwangu mie sina besoin ya kuona mtu, niko besoin ya kuona damu.
For me to kill, I do not need to see someone. I just need to see blood.
Nikione damu nitaua.
If I see blood, I will not kill.
Mais pala pana damu mimi naua.
But where there's no blood, I will kill.
Hapana sema mimi naombaga, hapana sema mimi nafanyaga hivi.
He doesn't say, no, I pray. No, I do this.
Mimi natafuta tu ni damu.
I am just looking for the blood.
Damu ikionekana mimi napita longo.
If I can see the blood, I will pass.
Mefacha pana damu mimi naua.
But where there's no blood, I will kill.
Amen.
Amen.
Mungu ye moyo mu 23, mu 27, mu 29 asema mimi tapita.
God, him, in 23, in 27, in 28, he said, I'm going to pass.
Angalia, huyu ni Mungu eko nakuya kuwa.
Look, this one, it's God. He's coming to kill.
Sasa wewe utamwambia nini?
So you, what are you going to tell him?
Kama ilikuwa ni shetani,
If it was the devil,
utaingia unachakula maverse
you would have gone looking for verses
uyamo tukubakonkara mu Yesu, shetani atongoka.
and say that we are conquerors in Jesus. The devil would have been scared.
Mutaingia mu maombi, mutaingia mujeni, mutamwita Mungu.
You're going to go in prayer. You're going to go in fasting. You're going to call God.
Me hii ana shetani ni Mungu yeye mwenyewe.
But this one is not the devil. It's God himself.
Eko nasema unakuwa kuwa wewe utamwambia nini?
And he says, I'm coming to kill. What are you going to tell him?
Utamwambia nini?
What are you going to tell him?
Amen.
Amen.
Kile kilinifurahisha nini kini?
What made me happy?
Banabeba damu, banapakala kumulango,
They took blood. They put it on the doorstep.
abaingishe ndani.
They did not put it inside.
Amen.
Amen.
Kuile mamilango yote walipakala madamu,
On all the doors that they put blood on, those houses, it was not in Israel.
ile manyumba haikukuya ku Israeli, ilikuwa ni mu Egypt.
It was in Egypt.
Bale baningia mu manyumba mule
The ones that went into the houses,
ni batoto banakomelea mu Egypt, beko nawaza sema Egyptian.
their children that grew up in Egypt, they are thinking like Egyptians.
Amen.
Amen.
Na pale walikuwa ndani, bengine walikuwa ni bamwizi.
But when they're inside, some of them are thieves.
Batoto wa Israeli
Children of Israel.
balikuwa bengine bamwizi,
Some of them are thieves.
abakuwa batakatifu mule ndani munyumba mule, bengine balikuwa ba murderers.
They were not holy. Inside the house, some of them were murderers.
Amen.
Amen.
Me balingia munyumba, damu
But they went inside the house. Blood.
ndio ilibasaidia,
Blood is what helped them.
haina mifano yao.
It's not what they do.
Amen.
Amen.
Ni damu tu.
It's blood.
Batoto ya Egypt haina bote walikuwa babaya,
The children of Egypt, it's not all of them that were bad.
bengine walikuwa wenye kuamini vya kweli, bengine walikuwa watu wazuri.
Some of them really believed. Some of them were good people.
Na buzuri bwako we Mungu asiwezi kumuona kama akufichike mudamu.
By your goodness, God cannot see it. If you're not hidden under the blood, they did not have the blood, they had their own behavior.
Abakukuwa na damu, walikuwa na comportement yao bora. Amen.
Amen.
Natashi hapa tuko
And here where we are, we can sing,
tutaimba, utalukaluka.
you can jump,
Mekule mfano mbaya.
but you have bad behavior.
Ni buluma tu damu.
It's just the blood.
Damu ile inakufunika.
The blood that's protecting you.
Nataka uombe.
Even if you pray, but if you have blood,
Na kama tu una damu. Una damu ndio kitu kile tutafute.
the blood, it's what we need to look for.
Kama unaingia mkanisa, unaenda karibu kia mtu anaomba, shikia maombi
If you go into the church, you go close to somebody that's praying, But because and you're not going to be alive if you do not have the blood.
Na hawezi kuwa mzima kama hakuna damu. Damu inapita maombi yote tuomba.
The blood is above all kind of prayers.
Kama damu inakufunika, hata auombe, mbingu itafunguka.
If the blood is protecting you, even if you don't pray, the heavens are going to open because it's blood that's making all the difference in our lives.
Paske ni damu ndio inafanya difference maisha yetu. Hapana kuichika huku nafungula mlango yako njia kutoka nje au yaita damu ya Yesu.
Do not accept to open your door to go outside. You have not called the blood of Jesus.
Batoto yenu bote ava batoke nje, upeke mudamu ya Yesu.
All your children, before they go outside, you need to put them in the blood of Jesus.
Babwana yenu bote.
Or your husbands.
Angalia, hakuna mtu wa nguvu,
Look, there's nobody that has strength.
hakuna mtu wa nguvu hata moja kama damu haina na wewe.
There's nobody that has strength. If the blood is not with you, everything that you feel like you know, you cannot go do it outside.
Buwelewele bote unasikiaka utaweza kwenda kufanya nje na hautashituka hata kushituka.
You're not even going to be scared.
Na damu ya Yesu ndio ikunatusaidia sana.
But the blood of Jesus, it's what helps us so much.
Biblia inasema pale Mungu anaua watoto wa Israeli wanaanza kutoka.
And the Bible says, when God kills the children of Israel, they started coming out.
Farao anabaita, anasema Moizi, mimi naona Mungu wenu, hapana, mtoke mwenu.
Pharaoh called them. He said, Moses, I see that your God, you need to leave.
Unaona deliverance ya vya kweli ni ile saa fashi unaanza kwenda, banaanza kukukatala.
You see good deliverance. It's that time where you're starting to go. They're starting to say no to you.
Fashi ile banaanza kukutafuta, banaanza kukufukusha.
The places where they were always looking for you, they start telling you to go.
Barafiki bale banaanza kusema kwa twende tukachambule, kwa twende tukashimange.
The friends that were starting to say, come, let's go and talk about people. Let's go and talk about people.
Ile saa unaanza kwenda, banaanza kukatala sio rafiki mubaya.
When you start going, they are starting telling you you're a bad friend.
Ni kusema wewe unapata deliverance.
It's because you got deliverance.
Watoto wa Israeli, Farao alipenda kukala nabo.
The children of Israel, Pharaoh liked to stay with them.
Na ile saa wanakuwa delivered, Farao anakatala.
But that day when they were delivered, Pharaoh said, no, no, you need to go.
Ah, mtoke mwende, msimipende tena.
I do not like you anymore.
Mwe na Mungu wenu, msimipende tena.
You and your God, I do not like you anymore.
Kama marafiki yako ba mifano mubaya, bachina kupigia mikono, wewe wasa auamini.
If your friends, the bad friends, the ones that clap for you, know that you did not believe yet.
Ilifo ufike muda moya, barafiki banza kukatala, bantu wengine bakupende tena.
You need to get to a point where your friends are starting to say, no, other people do not like you anymore.
Ile haina mubaya, ni kusema wewe unaanza kuwa delivered.
That's not bad. It's to say that you have been delivered.
Amen.
Amen.
Damu,
Blood.
damu,
Blood.
pasipo damu hakuna kitu cha kufanya.
Without blood, there's nothing that we can do.
Mnaona Adamu ashikukosee shetani.
You see, Adam, he was not the one who wronged the devil.
Yesu ashikukua kututosha shimu mikono ya shetani.
Jesus, he's not the one who came to take us from the hands of the devil.
Yesu alikuya
Jesus came
njoo tulikuwa na problem na Mungu.
because we had a problem with God.
Amen.
Amen.
Shatukuwa problem na shetani.
We did not have a problem with the devil.
Ule tulikosea ni Mungu.
The one that we wronged was God.
Vile Adamu alikosea Mungu.
The way Adam wronged God.
Mtu wa kwanza wa kutea nzambi lufu mu Biblia.
The first person to sin in the Bible, to bring death,
Lufu. Ule alisema mambo ya kifo
the one that said about death,
ni Mungu ana shetani.
it's God, not the devil.
Mungu anamwambia Adamu, siku ile wewe utafanya nzambi,
God told Adam, that day when you sin,
siku ile utakulia hii,
that day when you eat this, that's the day that you will die.
ndio siku ile utakufa. Shetani wa benye sema hata kitu kimoja.
The devil did not even say anything.
Mungu eko nasema siku ile wewe utatoka unaenda kuimuti, unaenda unakula kuimuti, njoo pale huyu mimi naweka huku.
God says, that day that you leave and you go to this tree, and you go eat from this tree, that's the one that who I put there.
Mungu anabeba lufu anaenda kumweka kumuti, kisha anasema lufu hauna na nguvu, na nguvu yako wewe itatoka kwa mtu.
God takes death and he puts it on the tree. And he says, death, you do not have power, but your power is going to come from humans.
Pale wewe unafanya dhambi, uko unapatia lufu nguvu, na lufu pale anakuwa na nguvu, anaanza kwa kumiua, kisha mnaanza tena kulialia.
When you're sinning, you're giving death strength, and that death has strength, and it starts killing you, and you're starting to cry.
Mungu akapo ananiangalia, anasema mie sikupatia lufu nguvu, mweye wenyewe.
God is just looking at you, and he said, I did not give death power. You yourself.
Biblia kunasema ile saa nzambi inaongezeka, lufu lunaongezeka.
The Bible says that time when the sin increases, the death increases as well.
Ile saa nzambi inaongezeka, lufu inakuwa na nguvu, na lufu kunaua.
That time when sin increases, death has strength, and death kills.
Amen.
Amen.
Nzambi ya Adamu ilikala ni mudamu.
Sin of Adam, It stayed in blood.
Amen.
Amen.
Kule Adamu alikomelea, mimi na wewe hatukukuyeko.
Where Adam was raised, you and I were not there.
Na shie tunakuwa mbele ba victim juu ya Adamu.
But us, we're victims of it. Because of Adam.
Kisha Mungu eko naambia shetani, fashi yote peko nzambi, wende ukapike.
And then God, he's telling the devil, anywhere that there's sin, you can go and kill.
Kama mubukweli mwako muku nzambi, aina mambo ya bibi na bwana.
If you in your truth, if there's sin, it's not about husband and wife.
Ya shetani atafuata tu ni nzambi ile.
The devil is just going to follow the sin.
Anaenda na pika pa katikati ya nzambi pale.
He's going to go hit that.
Mwana wili mtalia.
These two, you're going to cry.
Fashi yote peko nzambi, shetani kuna droit ya kwa kupika.
Anywhere where there's sin, the devil has the power to come hit.
Me nzambi iko ni mutamu.
But sin is in blood.
Sasa sie tutafanya nini?
So what are we going to do?
Donc shetani unapita pa dunia.
The devil is passing in the world, and he's looking at everywhere where there's sin.
Hebu naangalia fashi yote peko nzambi. Anasema ala wote hapa ni watu yangu mie.
And he says, oh, they're all my people.
Kama mimi napenda nitakuwa busubuhi na kupika lupi unalialia, mimi naenda kutafuta mwingine.
If I want to this morning, I can slap, I can go and find another one.
Tushe wote tuko batenda nzambi, tunatenda mwakili, tunatenda mkusema, tunatenda mawazo.
All of us. We're sitting in our minds. We're sitting in what we say. We're sitting in what we think.
Na taonekana mnyumba we moya unafunga nyumba yako huku paka natenda nzambi.
And even if you sit in the house, you by yourself, you're sitting.
Amen.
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 Mtu yote damu nzambi ni mtamu. Amen.
Sin is sweet.
Aina sema mitenda kuna yake na mimi naipata.
And it's not like I'm going to go to the and find it.
Wewe unayo.
You have it.
Hata pale unachambula wengine.
Even when you're insulting others, because
Ni paske yako auiwe. Yako huku nayo auiwe.
you have it, you don't know.
Amen.
Amen.
Ya Mungu anaambia shetani, uende kuangalia.
God told the devil, go and look.
Fasi utaipata.
Go look, you'll find it.
Fasi utaipata nzambi.
Anywhere you find sin, you can just hit them.
Wewe pika tu. Anakuwa anapika, unaanza kulia, Mungu njoni unaniacha.
And he hits them. And you're crying. God, why did you leave me?
Mungu njoni unaniacha.
God, why did you leave me?
Nzambi iko ni mtamu.
The sin is in the blood.
Shetani ashakukala pa ekran yake.
The devil is just sitting on his screen.
Leo unaangalia mu Buffalo.
And he's looking in Buffalo.
Anasema aba bote aba
And he says, all these people, they're all my people.
ni bantu yangu bote aba. Amen.
Amen.
Aba bote aba napita pita aba ni bantu yangu.
All these that they're passing, they're all my people.
Parce que mudamu yabo muli ninaona chakula changu mie.
Because in their blood, I can see my food.
Kama shetani anakuwa mnyumba yako, achukue kupatia vyakula, anakuwa kubeba chakula chake.
If the devil is in your house, he's not coming to give you food. He's coming to take his food.
Chakula chake ni nzambi ile kunayo.
His food is that sin that you have.
Amen.
Amen.
Sasa siku moja
One day,
kama una problem na Mungu,
if you have a problem with God,
il faut paka Mungu akusemee.
it's supposed to be only God to defend you.
Ndio pale Yesu Mungu
That's why Jesus is God.
alitika kuya muntu,
He accepted to be human so that he can defend you.
njoo akusemee problem uko nayo na Mungu.
The problem that you have with God.
Na il faut abebe mwili ya muntu.
And he had to take our body as human.
Pala na vala ile mwili panakuwa banenda banekala na badisiple
When he took that body, they could go and sit with the disciples, all of them with their sin.
bote banzambi. Mais mu Yesu hamuna nzambi.
But in Jesus, there's no sin.
Sasa shetani alikuwa shofanya kitu kimoja.
The devil, he had done one thing.
Kama unafanya nzambi, yeye atakuwa anaua.
If you sin, he's going to kill.
Na pala anaua, anakuweka mkaburi.
And when he kills, he's going to put you in a grave.
Ule wote shetani aliua,
Anybody that the devil killed, he's going to go to hell.
eko nenda ni kuheo. Amen.
Amen.
Nzambi, lufu, grave, hell.
Sin, death, the grave, hell.
Sasa Yesu anakuya, shetani anamwangalia, na anaangalia damu yake, amuna nzambi.
Jesus came. The devil looked at him, and he looked at his blood. There's no sin.
Ase, ah, na huyu ni waje sasa?
And he said, what kind of person is this?
Parce que bote sema wote wanatoa mwekra wake.
Because all of us, he can see us on his screen.
Mais anangalia moya ule ashonekane mwekra yake.
But he looks at one. This one, he can't see him.
Na ule wote ashonekane.
The one that he can't see, he doesn't have sin.
Donc ashina na nzambi, asiwezi kufa, ashina na kaburi, na ashitenda kuheo.
He cannot die. He does not have a grave. And he cannot go to hell.
Sasa Yesu anaita madisiple wote.
Jesus called all his disciples, and he sat with them.
Anekala nabo, anasema mushikie.
And he said, listen, hear you.
Hapa mwe njia mwe kuya bantu yangu mie.
Because for you to eat, to be my people, you need to eat this bread.
Ilifo mukule hii mkate hii. Parce hii mkate hii mtakula ni mwili yangu mie.
This bread, you're going to eat, it's my body.
Na mutaikula na mtakunwa.
And you're going to eat it and drink it.
Mtakunywa damu Yangu mimi.
You're going to drink my blood.
Unaona kama mimi nakukabulia phone.
If I give you a phone and say, this is yours, if I want you to use it, I'm not going to take it from you.
Mimi nasema hii ni yako hii. Kama mimi nafia kuitumikisha, mimi sitakuwa kunyang'anya hii. Mimi nitakuwa kukulomba.
I'm going to ask it from you.
Kama unaichika, njoo mimi nafanya itumikishe.
If you accept it, then I can use it.
Hii mwili ni yetu shie.
This body is ours.
Na pale tunakutana na Yesu, tunaanza kuliechange.
And we're sitting with Jesus. We start exchanging.
Tunakulia mwili wake na damu yake.
We become his body and his blood.
Tunakuwa kitu kimoja.
We become one thing.
Vyake vinakuwa mwetu na vya mwetu vinakuwa mwake.
His becomes ours, and ours become his.
Sasa shie tunaona dhambi yetu ndio ile tunayo.
So us, we're taking his sin. It's the one that we have.
Utakabula kile uko nacho au utakabula kile unawaza.
You're going to subtract what you have. You're not going to give what you're thinking.
Ni kile uko nacho ndio unakabula.
You're going to give what you have. That's what you're going to give.
Tunabeba dhambi yetu, buwelewele bwetu, bwizi bwetu, bongo bwetu, tunampatia kwa Yesu.
We're taking our sin, all our knowledge, all our thinking, all our lies, and we're giving it to Jesus.
Yake alikuwa mtakatifu, anabeba mtakatifu wake anatupatia shie.
And he's the one that was holy. He takes all his holy and he gives it to us, and we become holy, and he becomes the sinner.
Shie tunakuwa mtakatifu, yeye anakuwa mtu wa dhambi. Apre kufanya vile, Biblia inasema anatoka mshambre.
After doing that, and he comes from the bedroom.
Pale anatoka anapita barabara, shetani anaangalia mwekra.
When he comes and he's passing, and the devil looks in the and he sees him right there.
Sasa yeye ule naona sasa.
I can see him.
Yesu anakuwa mtu wa dhambi, shetani anamwona mwekra.
And he becomes a sinner, and the devil can see him.
Eko nenda Getsemani, anaambia sema Baba, tosha hiki.
And he goes to Gethsemane, and he says, Father, take this.
Alikuwa deja mtu wa dhambi.
I have become a sinner.
Njoo pale anaanza kulia.
And that's when he starts crying.
Na vile anakuwa mtu wa dhambi, ilikuwa akufwe.
And because he's a sinner, he has to die.
Pale anakufa, asio na kaburi.
When he dies, he does not have a grave, but he needs to have a grave.
Na ilikuwa na kaburi. Nani Joseph anakuya anasema mimi kuna kaburi.
Joseph, he came and he said, I have a grave.
Donc anakuwa na kaburi, anakuwa mtu wa dhambi, anakuwa na dhambi mwake, ilikuwa akufwe.
And he has a grave. And he has become a sinner. And he has sin in him. And he has to die.
Apre kufa ilikuwa bamuzike.
After dying, they need to bury him.
Ndio ilikuwa strategie ile.
That was the strategy.
Na juu ya damu yake wewe na mimi tunasema leo, wewe na mimi tunasimama leo, wewe na mimi tunakuwa na furaha sana.
But because of his blood, you and I were talking today. You and I were standing today. You and I were happy today.
Pasipo ile damu hakuna kile tutafanya.
Without that blood, there's nothing that we can do.
Ndio kitu kinene maisha yetu ni kila siku tute damu ya Yesu.
The big thing in our life is because every day call the blood of Jesus, the blood to cover me.
Damu inifinike mie. Ndio kama damu inakufinika, Mungu akikuangalie macho yake haione dhambi tena.
Because if the blood is covering you, if God looks at you, he cannot see sin anymore.
Inaanza kuona damu ya Yesu.
He's starting to see the blood of Jesus.
Na damu ya Yesu ndio kunasema vizuri ya maisha yetu.
And the blood of Jesus is what is saying for us.
Ndio kunasema mawazo mzuri yetu sie.
It's what that is saying good thoughts for us.
Pasipo damu ya Yesu biko nguvu kupata visa.
Without the blood of Jesus, it's hard to even get a visa.
Pasipo damu ya Yesu biko nguvu kutoka kunyumba ukuye.
Without the blood of Jesus, it's hard to leave the house to come here because you're not used to it.
Ndani haina zowezo kwa mkanisa mnakuyaka.
To be in church the way you come, it's not just something you can do.
Haina zowezo meni damu ya Yesu.
It's the blood of Jesus.
Si unasikia témoignage?
You testify it.
Alilamuka, vile lamukaka, vile naombaka, anatoka magoti na mwili itakudanganya.
They woke up the same way they woke up, the same way they prayed, and they knelt down, and your body will lie to you.
Mwili nakatala.
Your knees will say no.
Anasema kama ni vile Mungu, kumbe unyurie kwa magoti.
And it says, if that God, maybe you should kill me in my knees.
Mungu anaangalia sema pana.
And God looks and says, no, you do not need to die.
Hauna besoin na lufu. Huku besoin na damu yangu mie.
You need my blood.
Na pale damu ilikuya, akikuya atakuyua.
And when the blood came, he could not even know it.
Anasema anashutuka cha kulamuka.
He said he woke up and he came to church and said, God, that I praise you, it's not because of my strength.
Na anakuwa kanisa kusema Mungu nakupigia sana. Hapana Mungu yangu. Na ni juu ya damu.
It's because of your blood.
Ni juu ya damu.
It's because of your blood.
Yesu anakutosha kwa Mungu.
Jesus, he took you from God because you were bad with God.
Njoo ulikuwa na bubaya na Mungu. Kisha Yesu anaanza kutengeneza njoo kupeleke kwa Roho Mtakatifu.
And Jesus, he started fixing so that he can take you to the Holy Spirit, so the Holy Spirit can use you.
Roho Mtakatifu ili kutumikishe tena. Donc mission ya Yesu ni kuya kusafisha, apre kusafisha anakufanya unakuwa mtu mzima mpaka Mungu ule alikuwa na problem na wewe, njoo ule Mungu atakutumikisha tena.
Because Jesus is cleaning you. After cleaning you, he makes you be a whole person. That same God that had a problem with you is the same God that's going to use you.
Mpaka ule Mungu moya moya njoo Mungu atakutumikisha tena.
That same God is the one that's going to use you.
Amen.
Amen.
Mimi nilikuwa niko nawaza sema
I was thinking that the Holy Spirit is God, is Jesus without body.
Roho Mtakatifu ni Yesu pasipo mwili. Amen.
Amen.
Ule Mungu leta Yesu
The one that you're calling Jesus, if he took away his body and his just spirit, that's the one you call the Holy Spirit.
kama anatosha mwili yake anabakia roho, njoo Mungu leta Roho Mtakatifu. Donc ni Yesu pasipo mwili.
It's Jesus without the body.
Njoo ita tunaishi.
That's the time that we're living.
Pana mtu asema Yesu nisaidie.
They say, Jesus, help me.
Hautamwona anakuya.
You're not going to see him come.
Na Roho Mtakatifu itakuwa kusaidia.
The Holy Spirit is going to come and help you.
Amen.
Amen.
Ni damu tu.
It's just the blood.
Mimi nataka kumaliza sasa.
I'm about to finish.
Mnaona humu Amerika
You see here in America,
muku freedom ya mingi sana.
there's a lot of freedom.
Kuku baba moya
There's one man,
alinunua mnaita nini? Bunduki ni nini tena?
he bought a gun.
Sasa pale alinunua ile fwashi anaanza kuiweka,
When he bought that gun, where he kept it, the kids can see it.
watoto wanaanza kuiona. Mtoto anaona kisha anaangalia na mafilme.
The child saw it. And he looked at the movie.
Sasa pale anaangalia mafilme anaona ba star
While they're looking at movies, they saw a lot of actors.
faso beko naua.
They're killing.
Anasema hata mimi kwa sawa.
He said, I can be like that person.
Mais pami kuya ule ifo nilikuwa na bunduki.
But for me to be that person, I need a gun.
Sasa ngo sema sana papa wangu mimi anikaka bunduki fashi fulani.
They said, no, my father, he puts his gun right there.
Na ile bunduki ile anayaja mo mabullet.
And that gun, it has a lot of bullets in it.
Baba anaenda kukazi, mtoto anaibeba nika msakoshi yake.
The father went to work. The child took it and put it in the bag.
Na ule mtoto alikuwa kuchanganyika kwa kidogo mkichwa.
And that child, their head was a little messed up.
Anafika anaingia mu masomo.
He went to school.
Masomo ya kwanza anaangalia
In the class, he looked.
mlikuwa watoto sisi.
There's 6 kids.
Afika pa anaanza kuwaza vya buelewele vya na kufili.
And said, shoot. And he started thinking about what he saw in the movies.
Anapika wa kwanza, anapika wa pili, anapika wa tatu, anaua wote watatu.
Hit the first one, hit the second one, hit the third one, and killed all of them.
Anaenda mule mwingine, anaanza kuua, anaanza.
And went to the other one. Started killing and killing.
Sasa kulikuwa mmoja mule ndani mule.
There was one in there.
Anasema pana mtu kuna ua bana.
And he looked.
Unaona kuko mambo mengine yanafanyika maisha yako.
There are things that happen in your life.
Wewe unasema ni filme. Amen.
Amen.
Anasema hata wewe unaua watu.
And he says, no. He's killing people.
Sasa ye na ye eko mubale beko na kuwaua.
Him. He's among the ones that they want to kill.
Ana na nguvu ya kwenda kumfuata.
He does not have the strength to follow him.
Anaona anaua wa kwanza.
He sees they kill the first one, they kill the second one, and they're just killing.
Banaua wa pili. Ndio beko napika mpaka vile banaua. Pala ndo banaua huyu.
And he saw they killed this person.
Anaenda analukia kwa huyu banaua.
He went and jumped on the one that they killed when he fell.
Huyu pale kuna anguka. Ule garti kuna angalia pale kujua sema na kuua.
And he's looking for him to know that he killed you.
Ilikuwa anaona damu.
He needs to see blood.
Anafika kwa hapa anaangalia.
And he went to this one and saw.
Anaangalia damu ya huyu.
And he looked at this person's blood.
Ishakuangukia huyu.
It's already on the next person.
Asema nisha kumuua na huyu.
And he said, I killed him already.
Anatoka nini?
He left.
Mama wanaanza kulia.
The women were crying.
Banatulia watoto.
They're crying, the kids.
Nata mnalia kwa gouvernement je?
No matter how much you cry to the government, the kids are not going to come back.
Bala watoto watakuja. Mama naye analia, na wangu alikuwa mwile masomo.
The woman is crying. Mine was also in that school.
Banasema pana kuku moya.
They said there's one.
Tunaona sasa ni mzima.
We feel like they're alive.
Wanakuwa wanakatosha kala katoto kinatetemeka.
They're coming and taking that boy shaking.
Unaona kama nakupeleka mulufu kisha wanakurudisha.
If they take you to death and then bring you back.
Eh? Banakuonyesha tu na mulufu kidogo kisha wanakurudisha.
If they take you to death a little bit and then bring you back.
Unaona hii pia yote Mungu anafanya hii.
All this
Inaishaka.
ends.
Amen.
Amen.
Bakikonesha tu partia vile kunafanyika ile ngambo nyingine kisha wanakurudisha.
If they just show you what's happening on the other side and then bring you back,
Mtaona watu wa mingi wale wanaenda wanarudia.
you're going to see a lot of people that go and come back.
Unaona wanakosa tu abashikili. Tope unaangalia sema hii mizetu tunafanya hapa afu kule tunaenda.
They see that these jokes that we're making here, how about where we're going?
Amen.
Amen.
Banaambia mtoto asema wewe ni nini?
They told the child what happened.
Asema pana mie.
They said, for me, when I saw that he was killing, I also felt like I was dead.
Pale mimi naona naua. Na mimi naanguka sasa mimi nakufa. Na mimi naanguka kule kulikuwa damu.
But I jumped to where there was blood.
Pale nafika naangalia anaona damu.
And when he looked, he saw the blood.
Anasema pa une asha kufa.
He said, no, he's dead.
Kama damu ya mtu itaweza kuproteger mtu mwingine, afu damu ya Yesu.
If the blood, it can cover somebody else, how about the blood of Jesus?
Damu haya ni damu ya Yesu.
Because he's the blood of Jesus.
Njoo iko na kufunika wewe.
It's what's covering you in our life.
Donc maisha yetu shie ni kila siku tute damu ya Yesu.
Every day, just call the blood of Jesus.
Angalia, hapana komplikia mtu ule anakuacha.
Not complicate somebody that's leaving you.
Unaona hii tukuleta se divorce.
You see the one that we're calling divorce.
Damu ya kwa Mungu wanaitaka sema deliverance.
Sometimes in Jesus, it's deliverance.
Kama Mungu anataka kudeliver, ataweza kutosha mtu kwa maisha yako.
If Jesus wants to deliver you, he's going to remove somebody from your life.
Na wewe pasipo kuona, oh mimi naingia mu divorce.
And with you not seeing, you're saying, oh, I got divorced.
Oh maisha yangu mimi kuje.
Oh, my life.
Kumbe ni deliverance au kuiwe.
But you did not know.
Amen. To kama damu inakufunika, kama tu damu inakutembea wewe, kama damu inatembea na watoto yako, kama damu iko mfamia yako, kama damu iko business yako, utasikia furaha pa dunia hapa.
Amen. Because if the blood is covering you, if the blood is walking with you, if the blood is walking with your children, if the blood is in your family, if the blood is in your business, you're going to feel
Shetani eko naogopa ni damu.
The devil is scared of the blood.
Asiongope masomo, asiongope familia yako, eko naogopa ni damu.
He's not scared of education. He's not scared of your family. He's scared of the blood.
Paske ni damu ndio kunafanya difference.
Because it's the blood that makes the difference.
Ule eko na damu ndio eko na protection.
This one has the blood. He has protection.
Ule wote ashina na damu, utalia, utalia, utalia.
The one that has no blood, you're going to cry. You're going to cry. You're going to cry.
Soma kilio chetu shie ni damu ya Yesu itufinike, ifinike watoto yetu, ifinike mawazo yetu, ifinike mtembea kwetu, ifinike makazi yetu, ifinike vitu vyote, mabukweli yetu, vyote tutatafuta tu ni damu.
Our crying is the blood of Jesus to cover us, to cover our children, to cover our minds, to cover how we walk, to cover our jobs, to cover everything, all our marriage, everything, just the blood.
Donc maombi yetu munene ni damu ya Yesu ipate kutufinika.
Our prayer is the blood of Jesus to cover us.
Mungu akumbingu apate kumbariki.
May God in heaven bless you.